Bwana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba versus Singida Fountain Gate umemalizika. Niko na shabiki wa Simba Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya.
Hatimaye pointi tatu mmekusanya wana Simba.
Ya tumekusanya pointi tatu pamoja kwa shida sana, kwa jasho na damu, lakini ndo raha ya ligi.
Bwana, sasa hivi Simba inakupa furaha kweli?
Furaha lazima inipe kwa sababu matokeo sinapata. Ningekuwa sipati matokeo nisingepata furaha, ila matokeo napata lazima nipate furaha.
Kuna wakati mlikuwa mnalia sana, tuna furaha, vipi sasa hivi?
Hali ya hewa inaanza kutulia siku hadi siku. Maana tumeona performance ya mechi iliyopita na Tanzania Prison na performance ya leo bado tunaona kwamba timu inabadilika, ila pamoja leo kuna tofauti kidogo kwamba kipindi cha pili Simba haikuwa mchezoni kama ilivyokuwa kwenye mechi iliyopita. Lakini yote kwa yote timu tuliocheza nayo leo sio Tanzania Prison. Hii ni timu kubwa kwa sababu ina majiant kama Simba. Kwa hiyo kikubwa kupata matokeo kwenye mechi kwa sababu ni ngumu. Hawa maana wana utatu hapa Tanzania. Wao Azam na hawa Singida wana utatu. Sasa huu utatu hawa kivula vumbi, Singida na Azam wana utatu.
Nani?
Yaani wana urafiki wa karibu sana. Kwa ajili ya kumtoa Simba kwenye njia, lakini Simba kashajua njia zao na anafanikiwa, anaendelea kupata pointi tatu.
Bwana, kipindi cha pili ni kama mlizidiwa fulani hivi.
Ni moja ya mchezo kwa sababu huwezi kufanya makosa alafu watu wakashindwa kuyatumia. Unapofanya makosa watu watatumia. Tumefanya kosa na umetumia, umetufunga goli, wakarudi kwenye mchezo. Walirudi mchezoni, sisi tukapoteana. Unajua ukifungwa, ukipigwa lungu la kichwa lazima kidogo uyumbe, lakini kwa sababu sisi ni wakubwa tumerudi kwenye njia, tumeweza kutulia na kuweza kupata goli lingine la pili.
Bwana, tumzungumzie goalkeeper Ali Salim. Goli lililofungwa siku hii ya leo vipi? Bado una imani na Ali Salim?
Alisam bado na imani naye kwa asilimia 99.9. Umeona eh? Makosa moja kwa moja mimi nayapeleka kwa mabeki, walishindwa kumaki pale moja kwa moja, lakini kama wangemaki vizuri maana wasingeruhusu lile goli kwa sababu wao wenyewe ndio hawakuwa makini zaidi. Kaenda kipa kacheza, lakini bado umepigwa tena pale pale, mabeki wapo, mtu kascore. Sasa afanyeje sasa? Atarudi tena eneo lile? Hawezi kurudi tena eneo lile. Kwa hiyo Alisalimu mimi kwangu bado ni bora. Angekuwa Ayubu, Ayubu hapana, Ayubu bado hatuna imani naye.
Kwa sasa haibu bado.
Ayubu bado sana, atakuwa akae aendelee kuangalia saizi wenzake wanavodaka. Ana pressure. Sasa sijajua ni kitu gani kinamtatiza. Katoka taifa kubwa, atakuwa atulie, ajiamini, acheze mpira.
Bwana, Luis Jose MIQUISSONE pia amekosa goli la wazi kweli kweli. Ni kama Luis ana pressure au vipi?
Yeah. Hapana, kwanza yeye mwenyewe hakuwa serious na ile tukio kwa sababu alijua yuko sehemu ya offside. Lakini baada ya kuonekana anaachwa ndo anaanza kutembea, hakujiongeza kama kuna beki nyuma anamfuata. Mwisho wa siku anakuja anamtoa kwenye njia anaenda chini. Lakini angekuwa makini kwenye ubora wake kama enzi zake zile, asingeweza kumwacha pale.
Kwa hiyo Luis Jose MIQUISSONE ameanza kurejea yule msimu uliopita.
Jose Luis MIQUISSONE anaanza kurejea siku hadi siku. Tuendelee kumuona siku za mbele yule yule miaka yote.
Bwana, tukisema uchague mchezaji bora wa siku hii ya leo Simba versus Singida Fountain Gate, nani unakwenda naye ambaye amekufurahisha kweli siku ya leo?
Kifupi wachezaji wote wamejitahidi kucheza vizuri, wamepambana kwa ajili ya uwezo kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni tough game. Sio game ya kukaa ni kucheza kurelax. Mechi ya leo ilikuwa tough game kwa sababu nikisema nimchague yeyote, mimi kwangu nitamchagua General Moses Phiri kwa sababu ametoka nje na amekuja kuwarudisha Simba mchezoni na kuweza kupata pointi tatu muhimu ambaye ni ngumu kweli kweli kuzipata pale. Msimu uliopita tulitoa sare pale 1-1, lakini msimu huu tumepata pointi tatu. Ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo mimi man of the match wangu leo ni General Moses Phiri, huyo is salute, hiyo ndio man of the match wangu kwa siku ya leo kwa sababu yeye ndio ametupeleka kileleni pale.
General Moses Phiri, mzee wa saluti. Kwa sasa Simba imerejea kileleni.
Yeah.
Mnategemea kuondoka pale labda?
Kileleni sisi ni sehemu yetu ya kawaida, nilikwambia toka mapema msimu huu si mapema tutakaa kileleni. Hatuwezi weza kukaa tena chini. Hawa waliokaa pale kwa baridi watu waliongea sana, hawakuwataka wakae, lakini kwa bahati nzuri wameshushwa. Umeona mpaka saizi hapa matokeo haya tayari wanarudi tena kwenye nafasi yao ya tatu. Kwa hiyo wao ni nafasi yao msimu huu ni ya tatu ya pili, lakini kukaa pale kileleni watakaa kwa dharura tu. Hawatokaa tena pale siku mbili tatu. Wakikaa siku moja ya pili wako chini.
Wako chini, hawawezi kukaa tena pale.
Hawezi kukaa tena pale kwa muda mrefu. Muda wao umeshaisha kukaa pale.
Wakikaa ni siku ngapi pale?
Siku moja au mbili tu.
Alafu
Wanashuka tena chini. Sio mahali pao pale, wanadegedege, sikwambiaga wanadegedege. Sasa umeliona washaanguka. Tena chini kabisa kwenye kozi ya tatu huko. Bora ungekuwa kwenye kozi ya pili, wako kozi ya tatu huko.
Kozi ya tatu.
Tunawachungulia sisi.
Bwana, lakini pia jana wameshinda, umeona?
Wameshinda na nilijua jana watashinda kwa sababu kupigwa na EF sio story kwa wao mpaka sasa. Ni jambo la kawaida. Wao walichukulia kwamba wale ni wa kawaida, lakini inaonekana sio watu wa kawaida. Kwa hiyo matokeo yale yamewapa hamasa kubwa, yamewaumiza kuelekea mchezo wa jana. Sasa na Geita wameingia mchezoni wakiwa na hofu. Sasa kama unapaki basi kuanzia dakika ya kwanza unaweza kuzuia mpaka dakika 90 ung'ang'anie bomba. Lazima upotee, na ndio kilichotokea. Ndani ya dakika tatu akaruhusu goli mbili kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nilijua kabisa lazima watapotea, lakini kipindi cha pili nadhani walibadilika kidogo, waliruhusu goli moja tu kuelekea mchezo kupata goli tatu.
Yao ulimuona yao?
Yao kawaida, mechi ikiwa nyepesi yao wataonekana, mechi ikiwa ngumu yao wataonekana kwa baadhi ya matukio. Baadhi ya matukio huwezi kumuona kwa sababu watu nao wanapambana.
Bwana, siku ya leo tumemshuhudia Mzamiru akitolewa nje. Pacha ambayo inaimbwa sana na kupendwa sana ni ngoma, lakini pia Mzamiru.
Kuingia kwa Kanuti baada ya kuondoka Mzamiru, vipi? Umeonaje mchezo?
Sababu ya leo kocha amefanya, lakini haikuwa sahihi ile. Kumtoa Mzamiru kumuingiza Kanuti haikuwa sahihi. Sababu ya leo Fabrice Ngoma hakuwa mchezoni. Maana Fabrice Ngoma ndo alitakiwa leo kutoka, lakini sio Mzamiru Yasini. Lakini yote kwa yote kwamba pamoja timu ilikuwa imezidiwa pale katikati, lakini watu wameongeza kupushi, tumeweza kupata lile goli. Lakini kiukweli ile sababu haikumlipa. Pamoja tumepata matokeo. Kwa sababu inaonekana dimba tena tukulikamata. Ngoma leo game haikuwa yake kiukweli.
Ni bora angeendelea.
Bora angeendelea Mzamiru Yasini kwa sababu leo Ngoma ndo alitakiwa atoke. Ila
Unadhani Simba mlizidi wapi kipindi cha pili?
tulizidi wapi? Ni kiungo.
Kiungo.
Sababu kiungo sisi kipindi cha pili kilikata moto. Na mpira ndivyo ulivyo. Wameongeza kitu pale, wamezidi pale kwenye kiungo. Sasa yeye kwenye sabu alikosea kwa sababu alivyomtoa Mzamiru ndio jamaa ndo akaanza kuja zaidi. Kwa sababu Mzamiru anakaba, Ngoma ni mtu wa kushambulia. Umeona vitu vile tofauti. Ndio maana hata muingiza Kanuti, Kanuti pia anashambulia, sio mtu wa kukaba. Kwa ndio maana walitupushi sana. Lakini yote kwa yote kwa sababu tuna watu wa kuscore, tumepambana, tumewapushi, tumewalazimisha, tukawafunga goli la pili. Lile la kuwalazimisha lile. Sio goli la pesa hata kidogo lile.
Lakini vipi sababu ya Chama?
Sababu ya Chama naye pia leo hakuwa mchezoni, lakini hakustahili kutoka. Alistahili kutoka Saido kwa muda ule, lakini Chama hakustahili kutoka sababu Chama unaweza kumuona hayupo mchezoni kutokana na kiungo kishakata pale moto. Kile kiungo kikitulia Chama huwa anarudisha timu mchezoni, lakini Chama hakustahili kutoka.
Chama kuseli.
Hakustahili kutoka.
Unadhani angestahili nani kutoka?
Saido ndo alistahili kutoka kwa muda ule, sio Chama. Yeah.
Mara tu baada ya mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison mlikuwa mnaimba sana kocha kocha, wengine wanaimba kocha wa viungo. Vipi kwa sasa? Bado mna imani naye?
Shida kubwa sio kocha. Kwa mimi binafsi wimbo wangu haupo kwa kocha. Hata kama unafanya mahojiano muda wote, sijawahi kumzungumzia kocha. Swala kwamba tayari labda atupishi, hapana. Kocha ana mapungufu yake kama mwanadamu, na kila huwa akizungumzwa na watu wenye timu yao anasikiliza na anafanya vile inavyohitajika. Nimeona mechi ile iliyopita kimataifa na mechi ya iliyopita ya ligi kuu na Tanzania Prison na mechi ya leo, mechi ya tatu, anamwanzisha John Bocco. John Bocco kweli anatupa matokeo, lakini John Bocco sio mchezaji wa kuanza.
Boko sio.
Pamoja anatupa matokeo, lakini John Bocco sio mchezaji wa kuanza kwa sasa. John Bocco ni mtu ambaye kuingia sabu wakati timu tayari imeshapata matokeo, na hata kama tumekamatwa zaidi, yeye ni silaha yetu ya ziada. Sasa hizi naingia kwenda
Lakini kumbuka ndiye aliyowapeleka hatua ya makundi huyo.
ni sawa, yeye amepiga ule mpira mabeki wakajifunga. Hatukatai hilo. Lakini bado kulikuwa na chance ya wazi pia kama mchezaji naye pia alikosa. Mimi simkatai John Bocco. Kuzungumzia mafuadi Tanzania, forward wa kwanza mpaka sasa ni John Bocco. Huwezi kumzungumza mchezaji mwingine. Umeona bwana? Mimi sijamkataa, ila nazungumza kwa umri. John Bocco umri umeenda. Kwa hiyo na timu inapotakiwa kupush, John Bocco atakuwa asome mchezo, anaingia wakati timu tayari tushaichosha. John Bocco anaenda atafanya vizuri. Lakini usimwanzishe John Bocco wakati timu inataka matokeo kwenye mechi kama hizi, mechi ngumu. Usimuona kama leo. John Bocco leo hakuonekana mchezoni. Umeona bwana? Kwa sababu kwamba leo jamaa walicheza tough game. Lakini mechi ikiwa nyepesi John Bocco anaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo mimi John Bocco simkatai na mkubali, lakini John Bocco atakuwa aingie wakati timu tayari ishafanyaje? Ishapata matokeo. Na hata ikiwa ngumu zaidi, basi ndio pale John Bocco utamuona akiingia akisaidia timu.
Unadhani labda angeanza nani labda?
Mechi ya leo alikuwa anastahili kuanza Jean Baleke au General Moses Phiri.
Jean Baleke.
Hawa wanastahili kuanza kwa sababu wao ni damu bado inachemka na hao ndio mafadi ambayo tulikuwa nao sasa hizi tunawategemea. Ushaona eh? Hao ndio tunawategemea kwa msimu huu wote. Sasa ukiniambia kwamba tunamtegemea John Bocco ni sio kweli. John Bocco ni mtu wa dharura kwa sasa kwa sababu kashaitumikia Simba kwa mafanikio makubwa. Ameshachoka na anastahili kupumzika. Kwa hiyo anatakiwa aingie dakika za ziada. Umeona bwana, lakini apewe jukumu zito kama wanatakiwa kupewa na Jean Baleke. Sio muda wake tena kupewa jukumu lile. Kwa hiyo kocha aliangalia hilo kutoka sasa. Asiwe mtu wa kujaribu jaribu. Kocha naamini ana CV ya kutosha, ana uwezo wa kutosha, na ndio maana Simba amepeleka nafasi ya 10 kwenye ubora barani Afrika. Sasa sio kule sehemu ndogo kutupeleka kule kwenye timu 10 bora. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bado ana uwezo wa kuiongoza Simba. Apambane, acheze kwa nidhamu, aache uoga. Ajiamini kwenye kazi yake, atafanikiwa. Simba na wachezaji wa kutosha, wako wengi. Yoyote utakayempanga atakupa matokeo. Yeye hatakiwi kuogopa kwamba nikimpanga fulani atanitoa kwenye njia. Hapana, mbona alowaingiza leo pia wamempa matokeo. Kwa hiyo asiogope kupanga timu na asiogope kwenye kufanya sabu. Awe makini, afanye sabu mapema ili tuweze kupata matokeo tunayohitaji. Sababu tuna uwezo Tanzania kushinda hata goli 8, goli 9. Lakini yeye ndo anachelewesha kupata matokeo kwa sababu anaogopa. Anaenda kufanya sabu dakika 78, 80. Maana yake unachelewesha kupata matokeo. Kama mechi ya Tanzania Prison. Tulikuwa tunaweza kushinda mpaka goli 6 ile. Angefanya sabu mapema. Lakini amecheza kwa nidhamu kwa kuwaogopa wale Tanzania Prison.
Sasa mara baada ya mchezo huu ni rasmi sasa mnakwenda African Football League dhidi ya Al Ahly.
Yeah. Ndio.
Simba Sports Club hii ambayo umeona leo inaweza kushindana na Al Ahly?
Simba hii kushindana na National Ahly ni jambo la kawaida. Hii sawa sawa na maji tu na mtumbwi au maji na boti.
Maji na mtumbwi.
Sisi mule mule tu tushazoea kusafiria mule, wao wanatufahamu na sisi tunawafahamu. Hakuna kitu kigeni kwao.
Kwa hiyo hawatishi kabisa.
Hawatutishi na wao vile vile wanajua kabisa sisi hatuwatishi, lakini wanatuogopa kimya kimya.
Wanasema kwamba safari yenu ndo hapa inaishia.
Kina nani hao?
Watu wanasema mashabiki.
Wanaosema usiwafiche, sema gongo wazi au kivula vumbi ndio wanaozungumza saizi. Mshabiki wa timu gani anazungumza zaidi ya kivula vumbi? Nilikwambia kwamba washaingia kwenye 18, wameingia kwenye pipa la mafuta, ndio haya wameyakanyaga sasa. Kundi moja na National Mwamba.
Kundi moja na kule kule walikwenda kucheza fainali afu akaacha kombe pale pale. Sasa wamecheza na bingwa wa Algeria. Sio mtu alioshika nafasi ya 9 Algeria, wamecheza na bingwa wa Algeria. Kwa hiyo wakawa wakitambua kwenye kundi lile wao ndo wanapigiwa hesabu kwenda kuburuza kia kule.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.